Yetu imefikia katikati, yani kama ng'ombe ameliwa mpaka kati, alafu tunaendelea kumalizia mbele, bado mechi 15, mechi 35 za kwanza zimeisha. Tathmini yako katika 15 za kwanza za mzunguko wa ligi zikoje?
Kwa ujumla wake nafikiri nimeona kile ambacho nilikuwa nakitegemea kabla ligi haijaanza. Of course nimeona ligi ambayo ina ushindani hasa juu kabisa ya msimamo. Yes, kwa sababu so far ukiangalia timu tatu za juu zimetofautishwa na pointi 3, 4. Pointi 3 kwa Simba. Mene Yanga yuko na pointi 38, sio? Pointi 38, pointi 35, pointi 34. Si ndio? Kama tukiangalia msimamo vizuri, bwana Zuberi. Juu kabisa ya table nafikiri vitu vimeumana. Ukiangalia Yanga, yes, Yanga pointi 38, Azam pointi 35, Simba pointi 34. So competition hapa juu imekuwa ni nzuri, na mimi binafsi na hasa nipongeze performance ya Azam. Azam ndo mara nyingi timu ambayo imekuwa ikituangusha, lakini ukiangalia so far kwenye namna ambavyo tunamaliza raundi ya kwanza ya ligi, Azam wamekuwa the best team, mechi 8 mfululizo wakiwa wanashinda. Nafikiri hakuna timu ambayo iko kwenye form kuzidi form ambayo wako nayo Azam kwa hivi sasa. The only question is watakuwepo hapa mpaka ikifika mwezi wa tano. Nafikiri ni mategemeo na matarajio ya wengi kwamba Azam wataendelea kuwa na hii consistency mpaka ifika mwezi Mei. Azam bado awepo kwenye mbio za ubingwa. Bado tunatamani kuwa na excitement kama ambayo inapatikana kwenye EPL kwa mpaka kwenye mechi ya mwisho wa msimu. Bado unaona timu ya tatu ina uwezo pia wa kushinda mechi ya mwisho na kuchukua ubingwa. So far nimependa ushindani ambao upo, lakini pia timu nyingine ambayo imenivutia ni Singida Big Stars. Singida Big Stars wamenivutia kwa mara ya kwanza, wamepanda ligi na hasa wamenivutia mno kwenye aina ya investment ambayo wamefanya. Mara nyingi of course kwenye usajili kuna kushindwa na kufaulu, lakini umeweza kuona wamekwenda kwenye soko lingine kabisa tofauti na vilabu vya Yanga na Simba na Azam. Wameenda huko Amerika Kusini, wameenda kuchukua wachezaji na hawajaleta watu ambao wanauza matikiti, wameleta proper players. Umeelewa? Kwa sababu tunayo tendency, unakuta unakwenda sokoni, mchezaji hajacheza misimu miwili, hajacheza misimu mitatu, lakini unamleta bado unategemea kwamba aweze kuwa productive. Lakini so far ninachokiona kwa Singida, wameenda kuleta wachezaji na wachezaji wametoa performance, na unaweza kuona nafasi ya Singida kwenye msimamo inaweza ikajielezea yenyewe. So nimependa pia performance ya Singida Big Stars.
Kujiondoa kwa Barbara Simba kunaleta taswira gani? Ni ishara ya mpasuko mbele ama italeta taswira gani kwenye klabu ya Simba?
Kwanza kwangu mimi kuondoka kwa Barbara naona vitu viwili. Yes. Kitu cha kwanza ambacho nakiona ni kwamba kwa upande wa mwekezaji, kwa maana ya Mo, Barbara amefanya kazi ya kutukuka
Kwa upande wa
kwa upande wa mwekezaji, kwa sababu tangu mwanzo wakati Barbara anapewa ile nafasi ya CEO wa Simba, kazi kubwa ilikuwa ni kuja kutetea interest, kutetea maslahi ya mwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Na so far kwa namna ambavyo Barbara kazi ambayo ameifanya, unaona kabisa Mo lazima kokote aliko yuko anajifeel proud kwamba nilifanya maamuzi mazuri. Lakini pia sasa kulikuwa na Interest za club au kulikuwa na maslahi ya club ambayo hayo ndo kwa kiasi kikubwa sana unaona kwamba Barbara hakufanya vile ambavyo ilikuwa mategemeo ya wengi. Hakufanya vile ambavyo ilikuwa ni mategemeo ya wengi, na ndio maana rumors za yeye kuweza kuondoka kwenye klabu ya Simba zilikuwa kwa muda mrefu. Labda tu maswali yamekuwa ni ataondoka lini na ataondokaje, lakini rumors za Barbara kuondoka kwenye klabu ya Simba zilikuwa ni za muda mrefu kwa sababu malalamiko ya kama kwa mfano kwamba Barbara na anaoperate au anafanya kazi juu ya bodi, na hii inakuja automatically kwa sababu ya mahusiano yake na mwekezaji. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo nafikiri ni katika hali ya kibinadamu, ni katika hali ya kibinadamu kuna kujisahau. Kuna nyakati ambazo kama alikuwa anajiona yeye ni Mo, kwa sababu Mo ndo nafasi yeye kampa pale, so it's like hakuna mtu ambaye alikuwa anamsikiliza mwingine yote kwenye bodi. So watu wa bodi kulikuwa na hayo malalamiko kwamba she's not listening to anyone. Yeye sauti moja anasikiliza ni sauti ya mzee mzima, sio? So unaona hizo conflict hapo ndani, lakini pia unasikia kwamba kuna malalamiko ya issue za compliance. Compliance manake yale mahitajio ya wawekezaji. Simba wako na partners tofauti tofauti, na mwisho siku lazima watu ambao wanakuja kukuletea pesa lazima unawapa heshima ambayo wanaistahili. Lakini ilifika hatua kwa vitu ambavyo unavisikia kutoka ndani, ilikuwa ni kwamba Simba inatakiwa kunyenyekewa na watu ambao wanaleta pesa. So kuna vitu vingi vilikuwa haviendi sawa sawa, na hivi vitu vyote vinaanguka kwenye meza ya mtendaji mkuu wa klabu. Unasikia issues za basi la timu kukamatwa, umeelewa? Linakamatwa kwa sababu kuna vitu ambavyo kimsingi vya kimkataba mnakaa mnakubaliana, kama havijakuwa vimefikiwa, watu ndo wanafanya ambayo.
Wewe binafsi Mzee Jambia, unaamini